Ushajiulizaje? Saa zile umeomba God yako yote, God akakataa kukujibu, unafaa ufanye nini? Wacha nikuchanue. Us. Yes, hii ni BudaBoss Live Malika Kinuka tunakausha ndaspk. Mimi ni anka kwa Power BudaBoss. Hapo na mali mazemu penda kujiachilia venye na I feel. Aspa K. Leo ni Super Sunday na kama ni Super Sunday mti yangu, unajua hapa ndo tunachambua vitu mbili tatu za Biblos. Kuna story fulani mtu yangu ya Saulo, King Saul mtu yangu. Kuna story fulani ya King Saul mazee imefanya nikafikiria sana. King Saul of course mazee jo God ameshika nare na yeye akamshoa we. Ewesmek. King Saul ameingia ngori mti yangu, army ya Philistines imekuwa. Samuel ashanyuria. Hakuna Samuel wa kuongelesha mti yangu. Kuna mazee scripture fulani hapa kwa 1 Samuel 28 mti yangu. Verse ngovo imeniongelesha sana. Sikia venye Biblos inasema. When Saul saw the Philistine army, he was afraid. Terror filled his heart. He inquired of the Lord, but the Lord did not answer him by dreams or Urim or prophets. Saul then said to his attendants, "Find me a woman who is a medium." Hiyo ni witch, eh? So I may go and inquire of her. Saul ametafuta jibu kutoka kwa God. Amekosa. Akasema, nitafutieni witch doctor imta. Buda, ushaisikia stori za watu wametaka watoi kwa mfano, wakafeel maombi yao kwa God ya watoi ime backfire, wakaendea mchawi awasaidie kuget mtoi. Buda, umeshasikia stori za wadhii wameomba God wakafeel God hajajibu swali, wakaenda kwa mchawi awasaidie kupata job. In fact, mshaipata kibao mkaona imeandikwa love potions sijui nini, daktari wa mapenzi. Unafikiria chali anakuwaga nini? Ni witch doctor? Na si ni wadhi uenda kwake mazee watafute love. Unapatoka kitu na funga hapa hivi mti yangu. Salimia BudaBoss mara mbili uone kama akufuati. Na ka proposal nyuma yake. Mti yangu, watu wangapi wamefika mahali wana feel wamefanya all praying that they can do. God amekataa kujibu. Na wakaamua wacha watafute another answer from somebody else. Na uende ya mchawi, Satan, devil, ole mangori. Unajua tunamaanisha? Swali najiuliza. Sasa ile sisi sana sana kwa Kristo yenyewe umeomba God ukweli na God amekataa kukujibu, unafaa udu? Na hii story ni ngori, ni ngori ya ukweli. Hapa mtu atanyuria, si jokes. Na God amekataa ajibu, unafaa udu? Kuna story ya Daudi hapa 2 Samuel inanijengea school, inanijengea siku sana by the way. Daudi amegeti mjunior na wife ya Uriah. So nakumbuka hiyo story. Si mjunior amekuwa, God ameamua kustrike huyo mjunior. Daudi sema kufunga wewe. David amefast yake yote. David hakuli. David anaomba God, tafadhali God, ponya huyu mtoi. Tafadhali ponya huyu mtoi. Day ya 7, guess what? Mtoi akanyuria. Wala wadhi uko pale kando ya Daudi, wanakadauna wanajiuliza welelelelele. Sasa kama uchali, huyu mtoi akiwa tu mgonjwa ndiye alikuwa hataki kuambilika. Ni saizi tutamwambia ati mtoi amenyuria? Haiwezi, mimi siendi kumshow. Daudi anacheki kwa mbali, anajikiwa dhio na kula kawispa, anawauliza, is the child dead? Mimi niko sure kuna mzee alifanya tu. Juu hakuna mzee anataka kusema yeye ndiye alifungua mdomo akasema ni ukweli. Ni ile njevi wako nayo. Lakini kenye Daudi anafanya next mti yangu. Welelelelele. Buda, hii ni 2 Samuel 12:20. Biblos inasema, then David got up from the ground.
After he had washed, put on lotions, changed his clothes, he went into the house of the Lord and worshipped. Ngoja reverse. Ngoja. Huyu mzee anaenda kwa hao ya nani? God mgani? Ule God alikuwa naomba akakataa kujibu. Unataka kuniambia David ametoka kwa ule ule God alimwambia please come through for my child. God akachorea, David akarudi kwa the same house, kwa the same God kumworship. Walai uchali amenifungia siku. Welelelele. Then he went to his own house and at his request they served him food and ate. David in short anasema, oya God, wewe mwenye life kwa mikono yako umeamua utajibu hii maswali yangu, haina deadly. Unajua nini? Siwezi jinyuria. Haiwezi make. Ngoja nikushow venye nitadu. Wacha kwanza nioge. Uchalina ka na shuku hizi siku 7 za kufast hata maji ya kuguza. Amekula oshwa, amechukua lotion mti wangu, amejipiga kazoi kwa uso, kazoi kwa mkono, ameng'arang'ara mti yangu. Ameenda amebangaiza akasema kabla ni dish. Sikuli kwanza, Wacha niishie kwa hao ya God. Ana kuworship God. You are the King of Kings. Wewe ndio the Lord of Lords. You are a faithful God. Hakuna God kama wewe. Oh God, cheki venye nakulove. Wewe ndio ule msee. Righteous you are. Just is your ways. Ameenda amepraise ule ule God amekata kujibu na mtu yeye amenyuria. Akamaliza kuworship. Oya. Food come. Kamandazi, kakuku, kachapati, nini, kasembe, kakamkomeza, ria. Ukaijipata kwa situation. Ume ask God for kitu na ukafeel God hajakupea jibu. Usitafute plan B. Kimbia kwa hiyo hiyo hao ya God. We worship. At Freddy BudaBoss. Baraka man. And I hope Mungu atajibu maombi yako. Au sio? Yeah. Hapo sawa.